Tukishuhudia mechi ya vijana under 20, ilikuwa ni mechi kati ya Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji under 20, na hatimaye vijana wa Dodoma Jiji wafanikiwa kuondoka na ushindi wa goli 1-0 dakika za jioni kabisa, wakipeleka msumari wa moto kwa Young Africans. Karibu tuzungumze na Cosmas, yeye atuambie tu ilikuwa ni moment ya namna gani kwa upande wake, lakini ilikuwa rahisi kiasi gani kuja kupata goli dakika za jioni. Cosmas, mambo vipi?
Mambo safi.
Mzima?
Mzima wa afya.
Hongera.
Asante.
Tueleze mchezo ulikuwaje kwanza?
Kiukweli mchezo ulikuwa mgumu. Wenzetu walikuwa wazuri japo na sisi tulijaribu kadri mwalimu alivyotuelekeza, hatimaye tukawa tumepata matokeo.
Mwalimu aliwaambia nini kabla ya mchezo?
Cha kwanza mwalimu alituambia tuwaheshimu Yanga, ni timu kubwa, ina fans base kubwa. Pia wamekuja kwa ajili ya kushindana. Nasi akatuambia tumekuja kwa ajili ya kushindana, kwa hiyo tukafuata maelekezo yake, hatimaye ndio tumepata ushindi.
Kubwa wa Yanga walikuwa wanapa pressure kwenye mchezo wa leo?
Of course hilo hatuwezi kulipinga. Yanga ni timu kubwa, kwa kiasi chake tulipata pressure, lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi unaenda, tuliwaangalia tukawa tunazoea, kwa hiyo ile pressure ikawa imepungua, tukacheza sawa na hao ambao wanacheza.
Lakini ni vijana ambao wana umri kama wa kwenu Cosmas, vipi hili kuipambanua kama timu kubwa kama senior?
Sawa ni vijana, lakini vijana wamebeba brand ya timu. Kwa wale wamekuja kuiwakilisha timu yao na sisi pia tumekuja kuiwakilisha timu yetu. Kwa hiyo tulifuata maelekezo mwalimu aliotuambia pamoja na mechi lake la ufundi, tukacheza kwa kuwaheshimu, tukawa tumepata matokeo.
Umesema kadri mlikuwa mnacheza pressure ilikuwa inapungua, mmekuja kupata goli dakika za jioni kabisa. Tuambie moment kwanza ya goli.
Moment ya goli of course ni timu kiujumla tulikuwa tumeisubiria hiyo tangu tutatoka kambini mpaka tutakuja uwanjani. Hatimaye goli lilipotokea, of course tunajisikia furaha isiyokuwa na kifani, ni furaha kabisa kwa kweli kweli.
Ulitegemea kama ile ingeenda kuingia nyavuni kwa sababu kama ilikuwa nyepesi sana?
Ukiwa nje unaiona ni nyepesi, lakini ukiwa ndani kadri unavyozidi kucheza, kadri unavyopiga, unapiga kwa ajili ya kutegemea ili upate goli, ili upe matokeo timu yako.
Umeenda kushangilia sana, ni kama vile mlikuwa mna hamu ya kuondoka na alama tatu.
Ni kweli tulikuwa tunaamua kuondoka na alama tatu, maana hizi alama tatu zilikuwa za msingi, zinatuonyesha ni wapi sisi ambapo tunatakiwa tuelekee kulingana kadri ya mashindano yanavyoenda.
Nini ambacho unakitazama sana kwenye soka hili la vijana kwa msimu huu?
Soka la vijana tunalitazamia kwa matazamio makubwa, kwa sababu ni platform ambayo inatusababisha sisi vijana tuonyeshe uwezo wetu, ili wenye macho mazuri ya kutazama tunaweza tukapata nafasi tukasogea mbele.
Nani unamtazama sana kwenye ligi ya NBC au mchezaji gani ambaye unajifunza vingi kutoka kwake au unampenda sana?
Navutiwa na wachezaji wengi sana kuna Chama, Faisali, Ntibazonkiza na wengine wengi tu wananivutia jinsi ya uchezaji wao, na mimi natamani siku moja niwe kama wao.
Mmoja wao. Vitu unajifunza kutoka kwa watu hao.
Ndio, kuna vitu najifunza vitu vingi sana kwa sababu ni watu ambao wametuzidi level, status na mpaka uwezo. Kwa hiyo tunajifunza vitu vingi sana kutoka kwao.
Matamanio yako ni yapi hasa Cosmas?
Matamanio yangu ni kusogea mbele zaidi.
Timu gani ambayo pengine unatamani siku moja upite?
Timu hata nikitoka hapa Dodoma Jiji kusogea timu kubwa, au Mungu akasaidia nikapata timu nyingine ambayo inaweza ikapelekea mimi nikaonyesha uwezo wangu, pia itakuwa ni jambo la faraja sana kwangu.
Lakini unaamini hapo ulipo una kitu kingine tukitegemee kwako, michuano bado inaendelea, ndio kwanza mchezo kwa.
Ndio, kuna vitu vingi ambavyo natakiwa mvitegemee kwa sababu mashindano bado yanaendelea na mwalimu akiendelea kutuamini tutaendelea kuonyesha uwezo wetu.
Tunaye hapa golikipa wa Dodoma Jiji ambaye alikuwa langoni na kusababisha Young Africans kuondoka bila kitu katika michuano hii ya vijana under 20. Ameondoka na clean sheet katika mchezo wake wa kwanza. Tuzungumze naye nini ambacho amekitazama katika mchezo huu, lakini matamanio yao na nini wanakihitaji au malengo kwenye mechi hizi za vijana au ligi hii ya vijana under 20. Desdelus, habari yako?
Salama ise.
Mzima?
Safi kabisa.
Hongereni.
Asante.
Mna furaha vijana Dodoma Jiji.
Sana sana sana. Sana.
Tueleze ilikuwa ni mechi aina gani mchezo wa kwanza mkifanikiwa kuondoka na alama tatu?
Mchezo wenyewe kwanza ulikuwa mgumu kuzingatia sana Yanga timu kubwa, alafu mchezo wetu wa kwanza si kama underdog kwao. Tukajikaza kufuata maelekezo ya mwalimu, tukatumia nafasi, tukapata nafasi nyingi tumekosa, lakini tumepata moja tumeitumia. Wapinzani pia walikuwa vizuri, wametukosa kosa kama kwa mnaona, lakini ndio hivyo, Mungu kwa upande wetu, tunamshukuru Mungu.
Unaizungumza Yanga kama timu kubwa, kipi ambacho kinawafanya mjione nyinyi ni underdog wakati kwenye umri ni mko sawa under 20 wote?
Wanapokuja ile kiprofessional kama kaka zao, si unajua? Wanakuja kama na kama kaka zao.
Mlikuwa mnawatazama hivyo.
Sisi tunawaheshimu. Yeah.
Pressure vipi?
Pressure ilikuwepo. Mchezo wa football, si unajua tena. Uzingatie na Yanga jina lile, umeona? Ndio hivyo.
Langoni lisimama imara. Tuambie kabla ya mchezo mwalimu alizungumza nini na wewe?
Ananiambia nitulie, nipunguze pressure, nimesoma mchezo mingine. Umeona? Nikafuata maelekezo yake, nikatulia. Ndio hivyo.
Matarajio yenu kwenye mechi hizi sasa za ligi ya under 20?
Sisi tunaomba Mungu ili kombe tuondoke nalo. Na Dodoma.
100%.
Kwenye nafasi yako ya golikipa, nani ambaye unamtazama sana kwenye ligi ya NBC au wachezaji wote wanaoshiriki ligi ya NBC?
Manula, Diarra, ama kipa wote. Aroni Kalambo, Shoka Shoka.
Nini ambacho unajifunza kutoka kwao kama watu ambao wamekuzidi umri?
Jinsi wanavyocheza modern football. Yeah.
Tutegemee nini kutoka kwako kuanzia kwenye ligi ya vijana? Pengine unapata nafasi ya kuonekana, dirisha liko wazi, walimu mbalimbali wako, hata Mercy Medo alikuwepo.
Mwenyezi Mungu anipe afya njema niweze kufikia malengo.
Kama kucheza timu gani?
Yoyote.
Shukrani sana.
Asante.